Fulani hapa nataka tupige story na wakazi ama watu wenye wameweza kutembea hapa kwenye huu ukumbi wa Mama Ngina. Tupige nao story kiasi kuhusu kuna TikToker mmoja aliweza kuliaga dunia pale, atakuwa anazikwa pale kesho. So tunataka tujue baadhi ya matiktokers hapa Mombasa, je, walikuwa wanamjua huyo TikToker kama Brian Chira? Je, nini iliwafanya labda waweze kumjua Brian Chira na nini chenye wameweza kupoteza baada ya kumpoteza mwenda zake Brian Chira? Niko hapa na mrembo mzuri sana, niko hapa na mtoto wow, niko hapa na mtoto. Ni vile tu director yuko hapa, angeweza kuonyesha uweze kuona venye mtoto ameweza pale mambo.
Poa.
Hiyo alikuwa Mombasa,
Amina Kai.
Kwenda UG sasa hivi.
wasanii wa Mombasa.
Kwenda UG, kwenda mpaka homa.
So your name is so nice.
Thank you.
Manze, pata umepewa jina nzuri hivyo. Hapo vile nimekuambia kuwa kuna jina nzuri hivyo manze Mungu.
Nzuri.
Wow. I think you are the one of the TikTokers umeweza kupata hapa wa kwanza hapa.
Yes, pesa ya kukula ugali, pesa ya
Nilianza last year.
Sukuma kuingia kwa TikTok.
Niliingia TikTok kwa sababu nilikuwa na talent ya kuimba.
Leo
Kwa hiyo sasa mamangu ndo alini encourage akaniambia unafaa kununuliwa simu, ushanunuliwa simu kama unataka kujulikana upande wa kimuziki, ndio labda mtu atokezea akuite ama akusupport,
na nipunguzia Wednesday kuja huko. Leo anakuja huko saa 60 na
Sasa tuko na maguzi hapa.
mpaka uingie TikTok uimbe nyimbo zako hapo, alafu watu
Tunagojea Ramadhani hivi.
wewe umefunga.
wakiwatch wakufuatilia ndo wakuite.
Tunagojea Ramadhani niko na mzigo natoka jana alisema anataka kutengenezea
Basi nikaona hiyo ni idea nzuri.
Kulikuwa na uvumi kuwa TikTok inaweza kuwa inaweza banwa, inaweza kufungwa.
tuko milioni 2.
Kwa kweli unaweza ongelea nini?
Wangefunga basi watu wengi tungepoteza sana. Maanake kama mtu kama mimi bado sijajulikana eti ni famous sana.
Sasa kitu ambacho nataka ni confidence. Kuna
Julikana tu na marafiki nini hivyo. Sasa wangefunga watu wengi wale ma celebrity wangejua, yeah, wangejua, sasa tungepoteza hiyo nafasi ya kusapotiwa.
kwa interview interview sio uweze maswali mara mbili. Once tu ushajua ile sasa papo hapo.
Yeah.
Na who is your favorite TikToker?
My favorite TikToker
Unafuatilia sana pale TikTok.
Nataka kunioje, utanisaidia kidogo, si ndio?
is Dolly. Yeah, Dolly the Love.
Utanisaidia tu kidogo.
Nini inakufanya labda unamfuatilia?
Napenda vile huwa anafanya kazi yake huko TikTok. Yeah, alafu ni mtu mzuri. Sometimes huwa ana guide watu. Hapo TikTok anajua kuongelesha watu.
Vile nisikia yote yote mbili moja
Na hizo kazi yake huwa inafunza watu.
wewe ukipata jana.
Yeah.
Na pale kwa TikTok huwa wanaona sana warembo, huwa mnashawishi maneno baadhi ya warembo kupiga live pale.
Jana sasa waliongojea mpaka saa yaani kamili waliangalia mpaka saa 7.
Labda wewe umei kupatana na
Wala
na
Sijawahi pata mtu wa kujulikana.
unajua hiyo hiyo msare. Msare unajua siku za kuongojea.
alafu pale kwa TikTok tumeweza kumpoteza kijana mmoja anayejulikana kama Brian Chira.
Watu walikaa kamili
Sijui kama unamfahamu.
Brian Chira namfahamu.
Wewe ulimjua lini labda?
Brian Chira nilimjulia kwa sister yangu anaitwa
Ile tunabogotia tunabogotia nani
Nilikuwa niko na
Bright. Alikuwa anapenda kumfuatilia sana.
nimekuwa tezo hapa.
Kwanza alikuwa anatumia challenge yake na hiyo sauti yake.
Jamani, akanipa pesa akasema pole pole hata
Hapo ndo nikamjulia, na ilikuwa last year.
akaenda.
hajapanga.
Last year November. Basi pia mimi nikaanza kumfuatilia, we nikaona
Nikakula
Sasa tutafanya YouTube.
at least huyu anaweza kutoa stress.
nikamwambia no.
Maanake akianza kuongea wewe ushaanza kucheka tayari.
Nini labda lenye unaweza kumbuka kutoka kwa Brian Chira?
Sasa
Naweza kumbuka anapenda kusema akianza tu hivi kurekodi video yake
Hii imefanya kwa
wewe sasa tafuta tu simu, tafuta yani show.
anasema "My name is Brian Chira."
Kama
John?
Anasema "My name is Brian Chira. Kama We si pesa, you cannot give me stress. Unanipea stress kama nani? As who? Yeah.
So hiyo ndio baadhi ya maneno labda umeweza kufunza. Labda ile siku ulisikia Brian Chira ametangazwa kuwa ameweza kuiaga, ulisikia vipi information labda?
Zare huwa hawezi ongojea, hatuongojange Zare.
Mara ya kwanza nilisikia Brian Chira amekufa.
Zare si tutakuongojea.
Mwanzo nilikuwa hapa Mama Ngina, basi sikuamini. Nikafikiria labda ni zile story tu za watu wanataka kiki nini hivyo. Sikuamini mara ya kwanza. Kesho yake sikuamini tena. Ikafika saa jioni ndo nikaona watu wamepost post kila mahali. Mtu mwenye alifanya nikaamini Brian Chira amekufa ni hawa kina Nasieku na Miss Njagi wakipost.
Alitoka Mombasa Uganda
Na sijui anaitwa Rizian, huyo rafiki yake Brian Chira, huyo T0 huyo venye alienda akamwona mochari hapo, basi ndo nikaanza kujua we basi Brian amekufa.
amesema kwa hiyo yaani sawa nikijua baada ya miaka 5 haina
Hiyo kitu ilinimaliza nguvu, though sijamuona, but ilinimaliza nguvu sana.
na si rahisi kutoka ndani nyumbani sana. Yaani historia.
Wakati Brian Chira ameweza kuiaga dunia, mambo mengi yameweza kutokea, watu wameweza kuongea mambo mengi kumuhusu, mengine positive, mengine negative.
Ama unaenda unaona mtu jioni tu usiku nini. Kuja hata sasa.
Labda wewe umechukulia vipi yale baadhi mambo ameweza kuongelewa marehemu Brian Chira, na unaweza comment vipi kwako?
Oh. Ari unaangalia chini pale.
Mimi kitu naweza sema, mimi siwezi judge binadamu, like mimi nikuje niseme ubaya wako na sijui ni kwa nini ulifika mpaka kwa hiyo extent ukaanza kufanya hayo mambo. Na sijui nimesikia mara ni gay, mara mlevi hivyo, lakini unajua sometimes kuna kitu inaweza kufanya, unaweza judge mtu lakini huwezi jua ni kwa nini anafanya hivyo.
Oh,
Labda mimi nina stress zangu binafsi ama depression inanifanya nafika kwa hiyo extent ya kufanya hizo vitu.
Jose mwanangu. Kama aliachana pia Jose vipi?
Mimi naweza sema hivyo, lazima labda mtu angemhoji ampe advice, I think hata angekufa.
Mbona wasiende mkora mkora tunajua ni yaani Jose ndio wa pili. Mkora mkora
So unahisi labda ni depression ndio iliweza kummaliza Brian Chira?
Yeah, cause yeye alienda akalewa. Vile nilisikia story yake, alienda akalewa, marafiki zake wakamwacha pale, then kuna kijana akatokelezea pale, akamjua hapo hapo, hata hakuwa anamjua, hawa anamuona tu TikTok. Ndo akamsindikiza akampeleka barabarani ili amtafutie nini means ya kumpeleka nyumbani. Lakini bahati mbaya Brian vile walikuwa karibu kufikia barabarani, Brian akatoka mbio. Kutoka mbio ndo hiyo gari
Hapa kuna
So mtu angemuongelesha kabisa angekuwa sawa.
Mungu
Tumeona pale TikTokers wa Nairobi waliweza kukuja pamoja kuweza kumpatia ile
Pika hii. Mafarasi lazima uharibu.
unajua ukiwa kitu kama hiyo yani
kwaheri Brian Chira. Na nyinyi mko hapa Mombasa, ni kama Mombasa TikTokers, right?
Mwanza shakudharau.
Je, unaweza ongelea nini labda ile issue ya
basi kitu tunaonyesha sisi kitu hapa onyesha
Hawaja kusumbua.
TikTokers wa Nairobi jinsi waliweza kukuja pamoja kuweza kumwomboleza Brian Chira?
hawakusumbua
Na je, hapa Mombasa mko tayari kufanya hivyo kwa mwenzenu labda?
mbona
mbona nasumbua sasa?
ni za kusumbulia hata wenyewe wanajua hao wenyewe.
Mi kitu naweza sema kwa matiktoka wa Nairobi ni wakuwe pamoja na familia ya Chira,
Lakini mimi najua hiyo Brian Chira sijamjua. Yeye jamaa iko sure.
waendelee mpaka penye safari yake itaisha. Sisi huku Mombasa, unajua matiktoka, by the way Mombasa wako
Kuna mwingine hapa kijana
Kuna huyu mama anauza
chini
ukimuona
magari.
kiusanii
nitakuja kuonyesha kama
Kuna huyu mama
nini,
kijana
anauza magari mazari nipaka Mombasa
wako chini. So hata I'm very sure ukiuliza mtu mmoja hapa who is Brian Chira atakwambia lakini ukiingia Nairobi kila mtu anamjua, huko bara kote wanamjua.
kama msichana yuko hapa, msichana mwingine mdogo hivi, huwezi kujua ni msichana, huwezi kujua ni msichana kabisa. Yaani kuna
Yeah, sasa mimi pia mimi ningekuwa na nafasi ningefikia hapo kwa hiyo matanga, lakini sasa
Hii mafuta taa.
sio kutaka hiyo maji ni maji, ni kunywa hiyo maji
sina nafasi na sina uwezo.
Unaweza ambia nini labda familia ya Brian?
Sasa wewe kitu yako kufanyiwa unasikia mafuta taa.
kunywa raha.
Naambia tu, naombea Mungu awapee nguvu kwa huo wakati mgumu, alafu
Nataka kuniua mapema.
Yule rafiki yako nimwambia
Sharon,
najua ni uchungu na itabidi tu waikubali kwa sababu ishafanyika.
Sharon njoo.
Nafaa wasahau, ni mipango ya Mungu. Huwezi jua ni kwa nini na Mungu ni kwa nini alimchukua hiyo wakati.
Sharon, yaani nichomee chapati sita. Nasikia njaa nimekumbuka.
Yeah.
So guys, we are one on one with one of the Mombasa TikToker here, anaweza kuongelea pale Brian Chira, na ameweza kusema pale kauli yenye ameweza kusema kama Brian angekuwa na mtu wa karibu wa kumwongelesha,
Na hata siku nini
Alikuwa nini
Brian angeweza kuiaga dunia. Hiyo ndio matamshi ameweza kuongelea pale.
huyo mama namwambiaje? Yeye ni akazi kwa
Kwa hivyo sasa nikikufa saa hii watu wa TikTok wanani
And so guys, let us meet in the next episode.
Page yako, akaunti yako ilikuwa na watu wengi.
Simama hapa bado na content hapa tafadhali.
Ni za ya nini?
Alikuwa na watu wengi.
Ungenihoji ya Jay Melody. Who is your celebrity crush?
Sasa ndio hivyo sasa, sasa anatoka Tanzania utaongelea hiyo basi.
Who is your celebrity?
Ah, hujakata. Umekata?
Wewe.